Na watu wote wanaowaheshimu watoto wako wanawaheshimu kwa sababu yako. Ukifa wewe hawana thamani. Ndio maana hata katika maisha haya ya kawaida, fuatilia hata vifo. Mimi nimeshuhudia kifo cha mtoto wa Mengi mwaka 2001, mtoto wa Mengi. Watu tu hawakumbuki vizuri. 2001 alikufaga mtoto wa Mengi. Ule msiba ulitishia nchi, ulitikisa nchi kuliko hata wa baba yake. Kwa nini? Walikuwa wanajipendekeza kwa baba yake kwa sababu yuko hai. Lakini akifa mwenyewe, muhusika mwenyewe, watu hawawi wengi sana, kwa sababu watajipendekeza kwa nani wakati ambao wangetaka kujipendekeza ndiye amekufa. Watu wanakuheshimu, wanawaheshimu watu wao kwa sababu uko hai. Lakini ukitoka leo hii hakuna, watakuwa wanapita tu ni kama hawajui, wanajipendekeza ni kwako. Mungu atupe neema tuishi maisha marefu, tulee watoto hawa. Tulee watoto hawa, kwa sababu pia hakuna mtu anaweza kalea watoto wako kama unavyowalea wewe. Never. Hamna. Leo hii unapokuta leo matuku, kuna watu wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu walikosa malezi. Wewe unaona kwa nini hawa mamitume manabii wanafanya vitu vya ajabu ajabu? Mwingine niona alipata ufunuo kuombea wanawake wakiwa wameingiza vidole ukeni. Hivyo vitu vyote wanavifanya ukiwafuatilia walikosa malezi. Aliongozwa sala ya toba, akawa mchanga, labda mchungaji akamfukuza kanisani baada ya kumlea, akaanza kutafuta maisha, akaenda we kuanza maombi, hata haelewi hata kusoma neno, akapata mafunuo ya ajabu. Ndio hao wanakomba watu, wamekosa malezi. Sisi tuliolelewa tunaogopa kufanya vitu baadhi, yaani tunaogopa kwanza, unaanzaje hapo, watanielewaje? Kuta tu, maana haya ni maji sasa haya. Mimi huwezi kuta, yani huwezi kuta nimeshika hata kama mafuta yameandikwa kwenye Biblia. Nilivyolelewa mimi mafuta siwezi kuyatumia, yani ni maji tu haya. Nayo ni ya kunywa, siwezi kukupa niombee uende nayo. Yaani sio kama ni dhambi, nilivyolelewa ndio shida, malezi. Walivyotulea hawakutulea kiivo. Mungu atusaidie sana.